Msikilizaji wangu, duniani tunaishi na binadamu ambao wana hisia tofauti tofauti. Kuna wale ambao watakupa sapoti na kukusaidia sana utakapokufa. Ndio, kuna wale ambao wanathamani kabisa wakusaidia, lakini msaada wao utakuja pindi tu watakaposikia habari ya kwamba umeaga. Kuna wale ambao watakuposti, watakusherehekea ile siku ambayo wewe utatoweka tu, lakini hawatakuposti ama kukusherehekea wakati ungali hai. Sikiliza ndugu yangu, dada yangu, kuna wale ambao watakukaza kabisa na wakuuliza maswali, utahitimu lini, utamaliza lini shule, utatuita graduation yako lini? Lakini hawa watu hata utakapomaliza shule yako na kuhitimu ama kugraduate hawatakutafutia kazi kabisa. Kuna wale watu ambao wamekaa tu mahali fulani wakiwa wanakupa pressure kwamba ufanye harusi wao utafute mchumba, lakini hao ni watu ambao hata ukitengeneza WhatsApp group ya kuchangisha kwa ajili ya kufanya harusi yako hawatatoa hata peni, watakuangalia kwa umbali. Nisikilize, mtu yote asikupee pressure kwenye maisha. Hakuna mtu ambaye atakusapoti wewe ili uweze kufanya harusi yako. Sikilize, pambana kimaisha, fanya kila ambacho kinakupa furaha moyoni mwako, usijihusishe ama usijisumbue na presha za watu hapa nje. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Salia na Mwenyezi Mungu, ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani. Kumbuka, ninakupenda sana.